Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu yote. Mungu wetu ni mkuu kuliko falme zote. Mungu wetu ni mkuu kuliko mamlaka yote.
Mungu anatenda kila kitu kwa wakati wake. Haleluya, haleluya, haleluya! Shangilia kwanza Bwana.
Siku zilizopita tuliwaletea ushuhuda kuhusu ndugu yetu Papa Emmanuel ambaye alipataka shida ya magonjwa. Alikuwa mgonjwa, aliingia mkoma muda wa miezi miwili. Hakukukua tena tumaini ya kuishi. Waganga, jamaa, marafiki, tulikuwa tumekata tumaini. Lakini mkifata hiyo ushuhuda, kimiujiza Mungu alimuokoa pale. Hakika hospitali huko Amerika ambako anaishi walishangaa, wakasema eti tangu mwaka wa 1930, 1930 na mpaka leo, ile kabisa ni ushuhuda ya pili ambayo miujiza waliishi katika hiyo hospitali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipofika huko nikamuona yeye Papa Emmanuel. Baadaye tena ingine miujiza, na njoo ile ninatafuta kuwaletea leo, ambayo niliishi wala niliona na nilisikiaka, ni ushuhuda kuhusu ndugu yetu mpendwa wetu mwinjilisti Papa EMERY. Papa EMERY, wapendwa, Papa EMERY ni ushuhuda ulio hai hai kabisa. Ni mtumishi wa Mungu ambaye nilikutanana naye katika nchi ya Kongo mwaka wa 2013. Tulikuwa kwenye mkutano wa uamsho Ubembe Conference, kwa wale ambao wanajua, pour le Reveil Mondial. Sasa tukakutana Papa EMERY pale. Tulipoenda kumtazama pamoja na watoto wetu, alikuwa kitambaa, magoti sa vile bebe, miguu haiwezi katembea. Wakati wanamwalika kutoa neno, alikuwa kinyanguliwa hivi, banambeba kwa madhabahu pale mbele. Papa EMERY.
Kwa masitosito ya kuja huko nililetwa, niko pamoja niko na nyangula ni juu ya mkutano, lakini Bwana asifiwe, kwa maana kisha mkutano sijui kitu atafanya, labda ndio itakuwa ufungulivu wako.
Papa EMERY hangetia migulu chini, ndio kisa anasema kiwete, kilema kabisa.
Wamama mnafurahi kule? Wangapi wananifahamu? Wamekwisha kuniona? Wenye waliona ni Mshimbaki ni wangapi? Wainue kwanza mikono. Mliniona je? Nilikuwa Mshimbaki, nilikuwa vipi? Mdhaifu sana, nanyanguliwa, kiwete kweli. Niliwaambiana nini Mshimbaki? Kuna siku mtaniona nikitembea.
Nilikuwa na vigumu kuviona, lakini wakati haufika. Natumaini kuna wakati mmoja nitarudi hapa nitakusimama, mtaona. Haleluya! Hata kama nabii hana heshima kwako, usione mbali, lakini ona pia watoto wa nyumbani wamepewa neno toka Mungu, neno ya utukufu, neno ya upako kwa ajili ya kubariki watoto wa teritwari ya Fizi, wa province yetu ya Sud Kivu, maprovince zingine, Kongo nzima.
Ikumbushwe ya kuwa Papa EMERY mbele mimi sikuwa namjua, lakini alikuwa anatembea na miguu yake mbili, alikuwa mzima kabisa na buzima yake. Iko na ushuhuda mkubwa, na ninaamini Mungu akisaidia siku moja atashuhudia tena. Papa EMERY tukakutanana tena naye mwaka wa 2014, 2014. Tulikuwa Nundu hapo. Mbele tulikuwa kama Mshimbaki Baraka, hapo tukakuwa Nundu, Bubembe tu.
Haleluya! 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 Nilitembea si kwa maana mwanadamu alisema, si kwa maana mwanadamu alikata ngozi akajichanja, lakini nilitembea kwa maana Mungu alisema. Amina. Bwana asifiwe. Ah, Yesu wangu. Yesu ni mtamu sana, ni wa bien, ni mzuri. Waingereza wanasema God is good all the time. Bwana ni mwema kila wakati, tena ni mwema. Amina.
Papa EMERY akakuwa anashuhudia kwa nini alipata hiyo shida.
Mwaka wa 2011 niko Lubumbashi, Mungu ananifunulia mambo ya uamsho territoire ya Fizi. Wandugu, msiwaze kama ni michezo. Kuna watu wako wanawaza kama ni michezo. Hapa ni Mungu mzima, na ule atacheza Mungu atamkata bila mwangalia. Mungu akaniambia utaenda tena Sud Kivu. No, revelation mnene, ufunuo mnene juu ya mambo ya uamsho. Injili wa ndugu na mateso sana. Mungu akaona ndani mwangu hamkuwa nia ya kuja huku, kulikuwa masitosito na nia kweli haikukuwamo. Nilikaa kimya, sikumjibu Mungu hapana wala ndio, nikakaa tu kimya, lakini ndani mwangu Mungu akaona kama nitakuja kwa mafundisho ya uamsho. Nenda ukatayarishe kanisa. Mwa yale masitosito Mungu akaruhusu nipatwe na magonjwa makubwa, ilisababisha mpaka miguu ikapooza. Mnaniona? Ndio. Eh? Endelea kucheza na Mungu. Epukana na mashauri mabaya na njia mbaya, hazitakusaidia kitu, zinaweza zikakubeba fasi mbaya. Ambatana na Yesu Kristo. Bwana tusaidie sana.
Ndivyo ilivyokuwa. Basi kwa msaada wa Bwana, kwa mapenzi ya Mungu, Papa EMERY akasafiri kwenda Amerika. Na wazi ilikuwa mwezi wa mwaka wa 2015. Sababu mimi nilikuwa huko mwaka wa 2015 mwezi wa pili, lakini na miezi iliyofuata Papa EMERY tukasikia atasafiri kwenda Amerika. Mungu akafungua mlango. Kufika huko Mungu akajitukuza kwa njia za ajabu za kimiujiza, akapata matibabu. Leo hii Papa EMERY kaka yangu iko mzima na mzima yake. Papa EMERY anatembea, anakimbia. Nilipomuona hapa mwezi wa 6 hii mwaka wa 2023, nilikuwa huko Amerika, tulikutanana huko Ohio, Cedar Rapids. Nilimuona nikashangaa. Nikamwambia ni wewe ndio nakusikia unaanza tembea, nakusikia unaanza shuhudia, lakini nimekuona direct papa. Nikasema jina la Bwana libarikiwe. Leo Papa EMERY Iko na gari yake mwenye alituonesha, iko ametembea karibuni Amerika mzima, kila state iko naenda anahubiri Kristo, anahubiri miujiza ya Kristo, anahubiri nguvu za Mungu.
Ndio. Unaniona? Ndio huyu banduku, mimi nitembea aje tena. Uitike kama niko natembea. Nafurahi sana kukuona, karibu sana.
Merci beaucoup.
Karibu kwetu.
Eh, baba.
Karibu Amerika.
Amene.
Unaona vile Amerika ni mnene mnene.
Eh, vitu vyote vinene vinene.
Vitu vinene vinene.
Hakika nilitamani kuhimiza watu, kuhimiza Wakristo, kuhimiza watu wa Mungu ya kuwa Kristo angali anatenda miujiza mpaka leo. Haijalishi shida unayopitia, magumu unayopitia, wanakuambia ya kuwa hautapona tena, hakuna tena tumaini, mambo imekuwa giza mbele yako, magumu imekuwa mengi, shida, matatizo, vita, kuonewa, magonjwa yenye haiwezi tena pona, wanakuambia mashambulizi ya maadui, mashambulizi ya wachawi, ya walozi, maanake kila kitu uko unajaribu hii hakiendeki, unafanya hii haiendeki, napenda nikutie moyo. Hakika hakuna jambo lisilowezekana kwa Bwana. Yote yanawezekana, yote, nasema yote tena yote. Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu yote, ndivyo alivyo. Mungu wetu ni mkuu kuliko falme zote, anastahili sifa. Mungu wetu ni mkuu kuliko mamlaka yote, vitu vyote chini ya miguu yake.
Matendo.